Karibu katika marejeo ya mafunzo ya mfumo wa IFTMIS kituo cha Mwanza Ilemela. Wawezeshaji katika kituo hichi ni Bwana Hamisi Mjanja na ndugu Anton Masanja. Tanzania imedhamiria kutatua changamoto za kufuatilia fedha zinazotolewa kwa Mamlaka za Serikali za Mitaa LGA na kusababisha hoja za kiukaguzi. Ofisi ya Rais TAMISEMI ikishirikiana na wadau wa maendeleo wakiwemo PS3, PFMPR, 4PR na wengineo imeunda mfumo wa taarifa za ukaguzi na ufuatiliaji wa fedha. Mfumo huu wa kiautomatiki unaanza kutumika katika halmashauri 184 na sekretarieti za mikoa 26, hivyo kukuza uwazi, uwajibikaji na ufanisi bora utakaopelekea kuboreshwa kwa huduma kwa wananchi wote. Sehemu ya kwanza, jinsi ya kupata mfumo wa IFTMIS. Mfumo wa IFTMIS unaweza kupatikana kwa kutumia mojawapo kati ya vifaa vifuatavyo: mobile phone au simu janja. Vile vile unaweza ukatumia tablets au vishikwambi, lakini pia unaweza ukatumia laptops au kompyuta mpakato, na vile vile unaweza ukatumia desktop computer. Swala la kuzingatia hapa ni kuhakikisha kifaa chako kimeunganishwa na huduma ya internet na kina mojawapo kati ya vivinjari vifuatavyo: Safari, Firefox, Chrome, Edge au Opera Mini. Hizi ni browser maarufu na zinafanya vizuri katika kipindi cha sasa. Ili kuweza kutumia mfumo huu ya kupasa ujue link au kiunganishi cha kuufikia mfumo huu, lakini pia kupasa uwe umesajiliwa na kupatiwa jina la utumiaji pamoja na nywila. Jinsi ya kuingia katika mfumo: bofya pale kwenye kivinjari, utaenda kwenye address link, utaingiza linki uliopewa ya kufikia mfumo huo, na baada ya hapo utakliki, utairuhusu browser yako kuendelea na mfumo utafunguka. Window ya kwanza utakayokutana nayo itakuhitaji kuingiza username na password ulizopatiwa hapo awali. Utaziingiza kwa ufasaha bila kukosea na kisha utabofya kitufe kilichoandikwa sign. Kufikia hapo utakuwa umefanikiwa kuingia katika mfumo huu tayari kwa utekelezaji. Usikose sehemu ya pili ya marejeo haya itakayotupeleka hatua kwa hatua jinsi ya kutumia mfumo huu kwa ufanisi. Asanteni.